Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi COTU Francis Atwoli amemhimiza William Ruto Rais kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi walio chini kabisa, makubaliano ya pamoja ya kazi ukipenda CBA yatekelezwe. Amesema kwamba hatua hiyo itasaidia kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha kama vile mafuta. Atwoli amependekeza kwamba nyongeza hiyo itangazwe ifikapo Mei Mosi, siku ya Labor Day, ambayo itakuwa ni maadhimisho kwa wafanyakazi duniani. Aidha, ametoa wito kwa viongozi kuendeleza mazungumzo na kuepuka siasa wakati Wakenya wengi wakiendelea kuathirika na hali ngumu ya kiuchumi. Kadri gharama ya maisha inavyozidi kupanda, basi wafanyakazi wengi sasa wanasubiri Mei Mosi kwa matumaini kwamba huenda nyongeza ya mshahara ikaleta heri.
So we people who have a collective bargaining agreement, workers and leaders, particularly our members, will be cautioned through negotiations and making sure that some increases, wage increases, are reflected in the collective bargaining agreement to cover our members on any social upheaval or social problem they might face as a result of fuel increases and so on. You don't make noise, and those non-members of our organization, we expect His Excellency the President on 1st of May to increase the minimum wage by a certain percentage of which we are now negotiating with the government.